Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mnakumbuka niliwahi kuwaambia kuwa mwaka huu mwezi wa 5 kampuni ya Pegasus, kampuni moja ya Marekani ambayo ilikuwa ilipigwa faini ya dola milioni kama 67. Ni kampuni ya Israel ambayo ilipigwa faini ya dola milioni 67 kwa kuwadukua watu kupitia mtandao wa WhatsApp. Kuna programu inaitwa Pegasus ambayo ni ya Israeli ambayo wameitumia sana duniani sana, na baadhi ya nchi nyingi, hasa zinatajwa nchi za Kiafrika nyingi zilinunua hii program, serikali za Kiafrika zilinunua hii program ambazo unaweza ukawahaki adui zako unaotaka kufuatilia mawasiliano nayo, iwe ya WhatsApp iwe ya nini. Hata ukiingia kule YouTube andika hii program Pegasus uione inavyofanya kazi. Nadhani Al Jazeera waliwahi kuandika makala nzima inahusu Pegasus inavyoweza kuhack watu na kufanya kazi. Sasa Israeli hapa sasa Israeli iliweza kudukua mawasiliano ya maafisa wanasayansi na makamanda wa Iran, na ndio kufuatilia kupitia simu zao. Mnamo Juni 17, wakati mzozo ukiwa bado unaendelea, viongozi wa Irani waliwahimiza watu wa Irani kuacha kutumia programu ya ujumbe ya WhatsApp na kuifuta kutoka kwa simu zao, ikisema kuwa ilikuwa inakusanya habari za watumiaji kutuma kwa Israeli. Haijulikani iwapo rufaa hii au haijulikani iwapo uamuzi huu ilihusishwa na mauaji ya maafisa wakuu, lakini imani ya Wairani kuhusu programu inayoendeshwa na shirika la Marekani la Meta si jambo lisilo na maana. Yaani kwa Irani ni kitu kikubwa sana, kwa sababu vita yao ni Marekani nzima, na hii unafahamu kuwa Meta umeona jinsi inavyodhibiti Google umeona inavyodhibiti taarifa za upande mmoja. Hata ukiingia kule YouTube ukigusa tu, ukiwagusa au taarifa ikiwa watakula na wewe. Mimi wamenifutia channel yangu ya YouTube ambayo nilikuwa naruka nayo wakati ule, walifuta. Lakini ukiangalia hata nini akaunti yangu ya TikTok, ya Instagram, ile ya Ibra Rahby, mpaka leo na mwaka wa pili na kwenda, siwezi kwenda live, hawaruhusu niende live, lakini wamenizuilia hata kwenye ads siwezi kuweka tangazo kwa muda usiojulikana. Yani hawa ndio sasa, yani kwa sababu nilichokuwa nakiweka wataki, yani yale maandishi yangu, kuna wakati nilikuwa siweki picha, maandishi yangu tu ninayoandika wanakuja kutoa na wananipiga warning, wananitoa kabisa, wanaweza wakanifungia, siwezi kucomment, siwezi kupost kitu chochote kwa wiki mbili. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hawa ni Meta, ndio kinachozungumzwa, hawa ni Meta. Wataalamu wa usalama wa mtandao wa muda mrefu wamekuwa na shaka kuhusu usalama wa program. Ni kweli hizi programu usalama wake uko wapi? Hivi majuzi ripoti za vyombo vya habari zilifichua kuwa programu ya kijasusi ya bandia inayotumiwa na Israel kuwalenga wa Palestina huko Gaza inaripotiwa kulishwa data kutoka kwa mitandao ya kijamii. Zaidi ya hayo, muda mfupi baada ya kumalizika kwa mashambulizi dhidi ya Irani, baraza la wawakilishi la Marekani lilihamia kupiga marufuku WhatsApp kutoka kwenye vifaa rasmi. Yaani vifaa rasmi vya baraza ni marufuku kutumia WhatsApp. Kwa nini hata wao wa Marekani hawaiamini WhatsApp? Kwa nini wao wamethibitisha kuwa WhatsApp yao ilidukuliwa na kutoa faini kwa makampuni ya Israel? Maana yake kuwa ni kweli inaweza kudukuliwa na kufuatiliwa, inaweza. Ndio maana wameweza kusema hili. Kwa Irani, nchi nyingine duniani kote, athari zake ziko wazi. Majukwaa ya magharibi hayawezi tena kuaminiwa kama njia tu za mawasiliano. Sasa wanaonekana kama zana katika vita pana ya kijasusi na kidigitali. Kweli kabisa. Huwezi kuyategemea majukwaa ya magharibi eti kama mawasiliano. Sasa hivi na yenyewe yote yameingia kwenye propaganda ya vita. Sasa ni vita ya teknolojia na vita ya kidigitali ambayo inakuandama wewe uliko. Teherani tayari imekuwa ikitengeneza mfumo wake wa internet, mtandao wa habari wa kitaifa ambao unatoa udhibiti zaidi wa matumizi ya mtandao kwa mamlaka za serikali. Kusonga mbele, Irani itapanua mchakato huu na ikiwezekana kujaribu kuiga firewall kuu ya Kichina ile.
Umeelewa? Wanatengeneza intaneti yao, hawataki kushare. Jamani, huwa ninawaambia kitu kimoja, Irani sio mdogo. Nimewahi kuambia Irani wanatengeneza gari, Irani wanatengeneza sijui simu, wanatengeneza kompyuta, wanatengeneza wana makampuni makubwa ya madawa, Irani wanatengeneza vitu vingi sana. Ukupigae ndio ukufunzao, ndio Irani walichukua hiyo kuwa vikwazo vilikuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo wana uwezo wa kuzalisha vitu vingi sana na kuuza nje, wao sio tegemezi. Irani mara zote huwa ninawaambia, kama ingekuwa ni moja ya nchi ya Afrika, basi ndio ingekuwa nchi yenye uchumi mkubwa zaidi kuliko nchi yoyote barani Afrika. Pato, kila kitu, ingekuwa ndio nchi ya kwanza yenye uchumi mkubwa zaidi, kwa sababu hapo ina vikwazo vya miaka 46, lakini huwezi kuifananisha na Afrika Kusini wala Nigeria kwenye uwezo wake na pato lake ilivyo, licha ya kuwa inaishi kwenye vikwazo vikubwa sana. Huwezi kufananisha na miaka 46. 46 vikwazo. Leo Afrika Kusini haina vikwazo na ndio mshirika mkubwa sana wa Magharibi na Ulaya. Lakini Irani wamepiga hatua kubwa. Sasa wanatengeneza internet yao. Sasa mwandishi anasema kwa kutafuta kujitenga na miundombinu iliyotawaliwa na nchi za Magharibi, Teherani inajiweka sawa na nyanja inayokuwa ya ushawishi ambayo kimsingi italeta changamoto kwa utawala wa Magharibi. Yani lazima ilete changamoto kwa sababu pale huwezi kunidhibiti, huwezi kufuatilia chochote kutoka kwangu. Ushirikiano huu unavuka ubadilishanaji rahisi wa shughuli, kwani China inaipa Irani zana muhimu kwa uhuru wa kweli wa kidigitali na wa kimkakati. Tumeelewana? China ndio inaotoa teknolojia, China ndio inampa kwa uhuru, kwa sababu China hana maslahi na Irani ya positive or negative, zaidi yeye kuwa anachoangalia ni biashara. Ni tofauti na Urusi ambaye yeye ana maslahi ya upande wa pili. Kukua kwa Irani ni threat kwa mustakbali wa ushirika wake wa kidamu wa Israeli. Lakini China hana. China hana Urusi. China yeye ni maslahi yake. Wachina hawana dini. Wachina wao ni maslahi yao yakoje. So Irani ni mshirika mkubwa wa kimkakati ambaye anaweza akakupa vitu vingi mno, kwa sababu 90% ya mafuta ya Irani yanauzwa China. China anaona Irani ni mshirika halisi ambaye naweza nikashirikiana naye kwa ndio maana unakuta kwenye ile Road and Belt ile ambayo inapigwa, Irani yumo kimkakati vizuri kabisa, na jiografia ilipomweka Irani inampa nafasi nzuri China. Lakini pia China anaweza kusema soko la Irani ni soko bora kabisa kwake, kwa sababu ni soko lenye watu wengi, watu wengi wenye mahitaji mengi ambayo yamezuiliwa kutoka dunia nyingine. Isipokuwa China anaweza akafanya biashara na Iran nikakuletea chochote kile, kwa sababu mimi ni nunda wa vikwazo na Marekani hawezi kuniwekea vikwazo mimi. Sasa anaona ni bora huyu kwa sababu ni soko kubwa, yani napata kikubwa, napata mafuta ambayo nayapata kwa bei ndogo, lakini naweza nikafanya naye biashara. Yani ushirikiano wa China na Irani unamfaidisha mno China na unamfaidisha Irani katika kile kutengwa na ulimwengu, kwa sababu leo hii ulimwengu umekuwa tegemezi kubwa kwa China kwa bidhaa kuliko dunia yoyote. Sasa huyo ambaye anategemewa na ulimwengu mwingine wote, yeye anaweza kupeleka kila kitu Irani. Kwa hiyo Irani anashirikiana na Uchina katika masuala mengi, teknolojia, uwezo, sijui nini nini. Ndio hicho anachokifanya.
Rahby Digital, haki na ukweli.